Unajua, katika mazingira sasa hivi ni kwamba Azam FC sasa ni kitu ambacho ni kitu kikubwa sana kwenye nchi ya Tanzania na kila mtu anajua balaa la Azam FC. Kwa hiyo shughuli ambayo anaenda kukutana nayo huyu ndugu yangu ni shughuli ambayo naamini hakujiandaa nayo. Jana tumewaona walikuja pale vibaraka wao walikuwepo, walijazana wa kutosha kabisa, wamekuja pale na makaratasi, wamemaliza miti, wamekuja pale wanaandika andika, lakini kama unavyojua tuna kocha bora Florent Ibenge amewapiga chenga moja ya mwili mbaya sana. Wameondoka pale wanashikilia nyonga, hawajamuona Faisali, hawajamuona Kitambala Bola, hawajamuona Aishi, wala hawajamuona yote. Picha anaanza hawajamuona hata Edinado. Picha linaanza wameenda kukutana pale na Alobogasti pamoja na Kibeku. Sasa utajua wewe unaondoka na faili gani? Utaondoka na faili hili la kwamba umeona kina Kibeku au utaondoka na faili kwamba unajiandaa na kina Feitoto. Kwa hiyo tumecheza juzi, naamini jana performance kwanza ni kubwa sana kwa sababu ukiangalia sisi tumecheza na timu ambayo ina ushindani hapa Zanzibar. Ni timu ambayo miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri kwenye ligi ya Zanzibar. Nadhani ndugu zetu wenzetu tumewaona walichocheza, wa timu waliocheza nayo, timu inaitwa Mwembe Makumbi. Sasa sijajua kama duniani hapa kuna mwembe ambao unazaa makumbi, kama upo nitaambiwa. Sawa sawa. Sidhani kama mwembe huo upo. Kwa hiyo maana yake unaona kwamba wenzetu wamecheza na kitu fulani cha ajabu mno. Sawa sawa. Kwa hiyo sisi watu wa mpira tunajua kitu ambacho kimetokea jana na tunawapa tu salamu kwamba tunajua wamecheza mechi nyingi sana bila kufungwa. Na timu ya kwanza ambayo iliwafunga wao mara baada ya kucheza mechi nyingi ilikuwa Azam FC. Waliwakodi wasanii wakawapa mpaka script, wakaandika nyimbo wasanii wakubwa Tanzania kwamba Yanga hii unaifungaje? Sisi tukaja kuonesha namna ambavyo Yanga anafungwa. Sasa ni muda tena wa kuonesha hii Yanga pia inafungwaje tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo tarehe 25 kinaenda kuwaka, ila tu ambacho naamini kwamba kitaweza kikawasaidia ni kwamba sehemu ya kupunguzia stress za kipigo cha Azam FC watakuwa wameipata. Sehemu watabidi waje kupumzika, kuja kula vizuri na kupata juisi safi kabisa. Naamini hapa juisi ya tende ipo, juisi ya miwa ipo, juisi ya embe ipo, kuna juisi ya kila aina hapa itakuwa ipo. Tunawakaribisha waje Al Anur Al Anur Al Anur Restaurant waje hapa watapunguza stress.
Domokaya. Domokaya. Domokaya.
Nadhani unaona kipigo cha jana ameshindwa hata kuvaa jezi, maskini ya Mungu, anaogopa.
Domokaya. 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 Domokaya, ngoja sasa. Unajua nini? Sitaki kumtoa. Mimi Mswahili eh.
Kwanza sisi hatutaki kujua, we sema tu.
Hawa Azam wanagenzi. Waswahili sisi tukisema wanagenzi ni watu ambao wanachipukia taratibu. Sisi ukiona kesho tumepoteza, ukiona tumepoteza tarehe 25, tumewaachia waongeze akiba kidogo kwenye akaunti yao ya makombe.
Wewe una uwezo wa kuniachia, una uwezo wa kuiachia Azam.
Hilo la kwanza. Sijakukatiza, subiri kidogo basi.
Ah, so, no, usitumie neno kutuachia.
Subiri niseme. Subiri kidogo kwanza. Subiri kidogo, subiri kidogo.
Kujiamini, anaanza kujivunja.
Wewe anaanza kujivunja,
Anaanza
Ngoja,
anaanza kujivunja.
kujivunja, kashajivunja kwenye jezi, anajifunza anajivunja tena.
kwenye michezo sijajivunja. Kwenye michezo shabiki wa kweli anaweza akavaa jezi asivae jezi. Nyinyi mmekodiwa kimaslahi maslahi.
Anayekodiwa nani sasa?
Subiri basi kwanza.
Anayekodiwa nani?
Shabiki mwenye
Wewe ndio
Poa, poa nafsi.
wa Kitanzania ni
unayekodiwa kwa
Poa.
shabiki wa Azam
sababu huyu
Sasa mbona wote
FC, sio timu nyingine.
wewe si mshabiki wa Mlandege.
mnakuja Na bega umeshika, na bega umeshika.
Sasa sasa mahala pake abega ameshika
Huyu mshabiki wa
Tulieni basi,
mpaka
Mlandege,
ngoja
polisi.
umeelewa?
niongee. Ngoja niongee.
Huyu mshabiki wa Mlandege.
Domokaya siku zote ni samli kwa mwenye ng'ombe.
Aha.
Domokaya ni nini? Samli kwa mwenye ng'ombe.
Aha.
Hivi mshawahi kusikia mtu anatoa kasoro kwa kitu chake hata kama kina kasoro? Ndio nyinyi.
Ah, kwa nini usikitoe? Kwa nini usikitoe?
Nyinyi wadogo tu. Hawa ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Sasa wewe ndugu yetu Mtanzania mwenzetu, hujavaa jezi ya timu yako tusikwambie.
Sikiliza basi kwanza. Domokaya ni samli kwa mwenye ng'ombe. Sikiliza kidogo.
Aha.
Kwenye michezo, ngoja nichote kidogo tu nije nyuma katika rekodi. Michezo 25 kiasi tu ambayo tumekutana.
Ashakuwa Dr. Liki tayari, Dr.
Hawa sisi tushawagonga bao, tushawagonga mechi 11.
Liki huyo. Msikilizeni Dr. Liki.
Ukiachana na michezo 11 ambayo tumefunga wao wameshinda michezo 7 tu. Michezo 8 yote tumekwenda sare na suluhu.
Ah.
Ukiachana na hiyo, tukiwaangalia Azam wanajivuna na mkongo kocha, lakini ukiangalia katika ligi hapa si mabao ya kufunga wala ya kufungwa. Wamefungwa bao 5, tumefungwa bao 3. Wamepiga pasi 6043, tumepiga pasi 7473. Timu ya pili ni wale ambao sipendi kuwataja. Timu ya tatu hawa, timu ya nne subiri kidogo.
Sasa huyu timu gani imechukua kombe kwa pasi nyingi?
Ndio maana nikasema hawa ni wanagenzi. Subiri.
Nyi kuna timu mwe kushuhudia mechi.
Ngoja basi.
Sasa usitutajie vitu ambavyo kwenye mpira sometimes havina faida.
Tatizo unanikatiza. Nimekuacha umeongea. Nimekuacha umeongea.
Unataka pasi za nini?
Jezi sio sababu ya kuwa shabiki.
Pasi za nini?
Umekuja na maji ili uonekane namna gani vipi?
Pasi. Sio nimekuja na maji ndugu yangu. Haya ni maji ya uhai, pure drinking water.
Tulia, tulia, vimondo vikuingie.
Sio nimekuja na maji.
Hawa bwana Waswahili wanasema bilashi bilashi, kaa tu haitoshi.
Sema nimekuja na uhai.
Hawa ni wanagenzi. Ni sawa na babu tu akaja akaachia ndevu zake na sharubu mjukuu akachezea.
Aha.
Ndo Azam kwa Yanga.
Aha.
Yaani hawa ni watoto wadogo wanagenzi.
Lakini tuna hela.
Nachotaka kusema tarehe, pesa sio kila kitu shekhe.
Sasa nini?
Pesa ndio kila kitu.
Wewe subiri uko na ukoo wenu. Ngoja.
Wangapi wamekufa na pesa zao bwana? Wewe unataka kusema nini wewe?
Sasa subiri kwenye familia yenu au ukoo wenu, afe mtu afu uone kama hawezi kusubiriwa ndugu yenu mwenye hela ili ndio muzike.
Pesa nini? Wewe una kombe gani? Wewe una kombe gani? Wewe una kombe gani? Hawa ngoja, Waswahili wanasema hawa ni lugha, hawa sege mnege, yani hivi.
Umeelewa? Huyu sana anatukana hela. Huyu sana anatukana hela. Ngoja kwenye ukoo wao aje kufa mtu alafu aone ndugu mwenye hela anaposubiriwa ili kuzika.
Hawa kama kambare hivi. Hawa yani kama samaki hawa kambare.
Wewe unaikashifu hela?
Ana magamba, Anateleza. Hawa hawana lao. Wako nafasi ya tatu, wanapambania nafasi ya pili. Hilo la kwanza.
Sema wewe ndio unasema.
Wewe una makombe mangapi?
Hamna kombe ambalo Yanga unalo, mimi sina. Wewe una kombe gani?
Hivi ngoja.
Una klabu bingwa Afrika?
Nini?
Klabu bingwa Afrika mnalo?
Wewe unayo, si?
Subiri kwanza, nyinyi mnalo?
Mimi tunazungumza ndani. Kwani tunazungumza Tunazungumza nje shekhe.
Unachagua sasa. Yaani anachagua madambo. Kwani ile kombe nyinyi mshiriki?
Wewe unajivunia mwanamke nje wakati wa ndoa
Amushiriki ile kombe amshiriki.
Yaani unazungumza mwanamke jicho la nje wakati
Inategemea kama wa nje mashine kali.
Usiseme mchepuko na mke ndani. Wewe vipi babu?
Ina unategemea.
Hawa ni sege
Kabla ya kuwa mke unaanza kuwa mchepuko.
Hawa ukiona kesho Yanga la katolewa kwa penalty, tunawaachia tumuhali tule kwamba tuwaachie na wao wanagenzi waweze kupata nafasi.
Kwa hiyo tumepata Kwa hiyo sasa tumeshapata kitu ambacho kinakuja mbele kwa sababu kama sisi Azam FC kwenye mechi yetu na KVZ tumeweza kuchezesha wachezaji ambao tunasema ni wachezaji ambao wengine walikuwa wametoka kwenye majeruhi.
Hawa ni sawa na Samli tu Mokaya tu wanasifia vya kwao. Kwamba nini? Sasa sikia. Hamna kitu, maneno Nyinyi wanagenzi bwana, hamna kitu.
Mechi ya juzi, mechi ya jana ndio ilikuwa mechi yao ya kwanza. Kwa hiyo unaona hawa walifungulia turbo yote, wameenda kupambana na Mgomba, lakini wameenda na machenso, wamebeba mapanga, mashoka, wameenda kupambana na nini?
Wanagenzi. Shehe, nyinyi wanagenzi. Nyinyi wanagenzi, hamna kitu. Nani sasa? Nani sasa?
Mgomba. Sisi ambao tumeenda kupambana na mpingo wa Zanzibar kwa maana ya KVZ, lakini nadhani mmeona tulivyoenda.
Sasa kwa taarifa yako. Unasemaje? Sasa katika timu yenye- ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie Shehe, uliza, katika timu, ngoja kwanza, timu tishio Zanzibar.
Tumechukua visu vya kawaida vya kukatia mikate, tumeenda tumefanikiwa. Sasa huyu mwenyewe Wewe umeovagaa. Utasema.
Timu tishio Zanzibar. Timu tishio Zanzibar.
Timu gani?
Ni Mlandege.
Ndio timu yako, ndio maana hujavaa jezi ya Yanga.
Nani? Kwani kuvaa jezi ndio ushabiki?
Sasa kumbe unasemaje sasa?
Hii nembo ya Yanga.
Kuvaa jezi ndio ushabiki.
Mimi ndio mtu ambaye nahamasisha wana Yanga Zanzibar mzima, Yanga mshikamano.
Nisikilize. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ngoja, huna cha kuniambia.
Ambacho unabidi ujue kitu kimoja.
Wewe ni sehemu ya sharubu tu kwa mzee. Ni sawa na mjukuu kuja kushika tu.
Unaona timu unajua timu kwa nini zinatengeneza jezi? Unajua sababu ya timu kutengeneza jezi?
Si kila sehemu unaweza kuvaa jezi.
Kwanza unajua sababu ya timu?
Kwanza, nyinyi mmejiandaa ili muonekane Azam.
Jezi zinatengenezwa ili timu jezi zake wauzie mashabiki.
Wewe.
Umeelewa? Shabiki akiuziwa jezi ndo anazivaa.
Ngoja nikwambie.
Sasa wewe jezi ununui na kumbe mshabiki wa Mlandege.
Ngoja niseme. Kuongea kwa sauti naweza kuongea kuliko wewe. Kuvaa jezi hakumaanishi kuwa ni shabiki. Wapo umekopi na kupesi tu.
Haya, jezi una hata kofia timu hamna.
Bonge mwenzangu. Bonge mwenzangu.
Hata kofia hakuna kofia.
Wewe una matangazo, Yanga hatutangazi.
Kaa vizuri bana.
Tunafuatwa na matangazo.
Huyu ameshaingia ubaridi, hajiamini, kwa hiyo
Wewe unatangaza. Sisi tunafuatwa na matangazo. Huyu anasemaje?
Ila ndugu yangu nikuulize kitu kimoja.
Na huyu umelipiwa au umekuja mwenyewe?
Kwanza subiri kwanza nikuulize kitu kimoja.
Au umepanda free?
Na unafanya?
Niambie, umelipiwa?
Ndugu yangu, siri ya tajiri.
Sasa mimi nakulipia hapa unakula.
Siri ya matajiri, nisikie. Siri ya matajiri.
Si umelipiwa kuja?
Kufanya?
Mimi nakulipia hapa kula.
Wewe una hela kunilipia mimi?
Mimi nakulipia kula.
Mimi nakula kwa coupon.
Nakulipia.
Mimi nakula kwa coupon.
Unakula coupon wapi umepewa?
Hii kampuni kubwa. Hapa walipi hela.
Sege mnege.
Umeelewa?
Sege mnege.
Wewe umekuja na hela keshi?
Hawa yuga.
Ngoja kwanza.
Nani?
Wewe umekuja na hela keshi?
Mimi nina kitu sitaki kutaja. Patana Mimi ni mteja wa Selcom.
Huyu bwana, ndugu yangu bwana.
Selcom iko hapa, naweza nikakulipa.
Mteja?
Mimi natembea na Selcom.
Ndugu yangu unatembea na Selcom?
Selcom Yes, of Azam Pesa?
Tumia Azam Pesa. Itakusaidia sana.
Sasa wewe ukiniweka Azam Pesa, kwako?
Unafanya miamala ambayo haikatwi pesa yoyote.
Mimi Mimi nalipa Ala Nur nikija na familia natumia Selcom.
Umeelewa? Tumia Azam Pesa ndugu yangu.
Subiri.
Hiyo Selcom itakuchelewesha.
Ndio maana nikakwambia, sisi tunafuata na matangazo, wewe unatangaza. Ndio maana umelipiwa shehe.
Nimelipiwa nini?
Umelipiwa shehe.
Ulikuwepo?
Eh?
Ulikuwepo?
Dhahiri.
Umeshuhudia?
Si hii ushuhuda unaonekana.
Sasa kuvaa
Haiba yako unaonekana kabisa umelipiwa.
kuvaa vitu vyangu nimelipiwa.
Haiba yake ya kulipiwa.
Haiba yangu.
Haiba yake ya kulipiwa.
Wewe haiba yako ya njaa.
Haiba yangu sio ya njaa, ni muonekano wangu.
Ya nini?
Najithamini. Haiba ya kulipiwa.
Bana, cha kufanya cha msingi. Nisikize.
Sasa kwa taarifa yako.
Subiri nikupe taarifa moja basi.
Nazungumza, hatuachi. Hii mechi tunatoa, tunachukua na kombe. Kwani mwaka jana alichukua nani?
Mnatutoa na
Muungano alichukua nani? Mtetezi ni nani?
Muungano ipi? Hii.
Muungano alichukua nani?
Mwaka jana ilikuwa sio kombe.
Ah, ngoja, ilikuwa nini?
Yale mambo ya ghafla, afu ghafla haina kiume.
Wala. Sikiliza, na Mapinduzi alichukua nani?
Ghafla haina kiume. Sasa nikupe siri moja ndugu yangu.
Wewe sema tuwaachie.
Iko hivi. Nisikilize basi.
Sema tukuachieni.
Tuachie.
Tuachie. Kwa sababu hii nyuma ya kampuni yako ni wadhamini kwetu.
Nisikilize sasa. Nisikilize sasa lengo. Ndugu yangu, hapa tumekuja kupiga promo ya vitu vya watu.
Tuwachieni. Nasema hivi, Tutawaachia.
Acha kupiga piga makelele haya, kuachie mwachie nani?
Tutawaachia.
Bosi aachiwi, bosi ananyang'anya.
Nasemaje? Ala Nur, Mimi nataka nikwambie, ukifunga Yanga na ukaitoa, subiri basi, subiri kidogo.
Hapa bana tumekuja sehemu nzuri ya kula chakula. Ndugu zangu, watu wenye njaa kama hawa ndio sehemu nzuri kuwatoa out kwenye mazingira kama haya.
Swala sio njaa. Mwenye njaa huwa anatangaza vya watu.
Aje kula vyakula ambavyo hajawahi kula.
Mwenye njaa huwa anatangaza vya watu.
Sijui umeelewa? Kuna vyakula ambavyo hajawahi kula huyu.
Mwenye njaa huwa anatangaza vya watu, babu.
Sawa.
Mwenye njaa huwa anatangaza vya watu.
Sawa,
Nataka ligi ya kuongea. Ligi ya kuongea mimi naweza.
Eh?
Tusikizane, yani wewe nipe nafasi nikupe nafasi.
Sasa nafasi gani unataka wewe?
Mwenye njaa huwa anatangaza vya watu.
Wewe unataka nafasi?
Unapenda eh?
Ah, si ndio?
Mimi pembejei.
Kwani hapo wewe kimekuleta nini?
Pembejea.
Wewe kimekuleta nini?
Nani?
Hapa. Hii meza nini kimekuleta hapa
Hapa huwa nakula. Hapa mimi nakuja kula mandi, hapa nakula visinia.
Ndio kitakiwa useme sasa.
Ala Nuru habari ya mjini.
Hivyo ndio kitakiwa useme.
Sasa mbona umetupatia Azam Ala Nuru hapa?
Kuvaje? Nimevaje?
Mbona unatangazia Azam Ala Nuru?
Wangeandika pale marufuku basi kuvaa.
Ah, watakutoa unajua huli.
Kwa nini? Kwa nini?
Shauri yako.
Bosi wa nchi hii, bosi wa nchi Subiri kwanza.
Kuna apron zao zile chukua uvae.
Bosi wa nchi hii ni SSB.
Mimi nimekuja kula mandi hapa.
Hatolewi sehemu yoyote.
Mandi, Ala Nuru kiboko yao.
Umeelewa? SSB ndo tajiri wa nchi.
Sasa natoa Bwana, wewe umekuja na watu wangapi?
Kwa hiyo huyu ambaye hana jezi ndo avewe apron.
Wewe umekuja na watu wangapi? Subiri, bwana, Mkoa ngapi?
Jamani, naomba apron jamani.
Tafadhali tunaomba tupatie apron.
No,
Tunaomba apron, tunaomba apron. Naomba apron.
Mhudumu wa Ala Nuri Nataka nikupe mandi.
Tunaomba apron. Apron, tunaomba apron.
Naagiza mandi sheke.
Tunaomba apron.
Sasa ya nini?
Tupewe apron.
Pesha huyu baba.
Imeandikwaje apron? Ngoja kwanza imeandikwaje? Soma ilivyoandikwa. Imeandikwaje?
Imeandikwa Ala Nur.
Ala Nur.
Resta, alafu kutini kwa ameandika try it once and forget the best. The rest.
The rest ndugu yangu. Best iko wapi hapa? Lugha imekuja na meli. Sasa hii baba uveshwe.
Nani? Ah, vaa wewe.
Vaa bwana.
Unatangazaje biashara juu ya biashara bwana?
Una jezi. Vaa jezi.
Vaa wewe bwana.
Vaa bwana.
Hata tafadhali.
Eh bana, Eh bana, point ya msingi
Mandi ipo. Mandi ipo, mandi. Mleteni mandi huyu. Huyu kaletwa.
Tutamlipia kutumia Azam Pesa.
Huyu kalipiwa, tunamlipia kula.
Iweke hapo bwana.
Bwana, sikiliza bwana, masara Nataka nikununulie, unasemaje?
Tupo Al Nur Restaurant.
Nikulipie. Unaonaje?
Sasa shida ni kwamba umekuja na hela keshi.
Kawaida Zanzibar,
Alafu hapa transaction ambazo zinafanyika ni za kidigitali.
Na mimi nafanya digitali.
Wewe una hela keshi.
Na,
Hapa ni transaction za kidigitali.
Mimi nataka niseme
Al Nur Restaurant. Eh bana, ndani ya Al Nur Restaurant Zanzibar na chakula Al Nur hakipo. Chakula iko hakuna. Kwa hiyo jitahidi wewe mgeni ambaye unakuja Zanzibari, mwenyeji wa Zanzibari, njoo ufaidi Al Nur Restaurant uje kujilia masotojo.
Na hapa wakifungwa Azam tunakuja kutoa bure.
Vitu vizuri kabisa.
Mashabiki wa Yanga
Mfungwa ni mmoja tu.
Nasema hivi, kisinia hicho kinakuja, kisinia kinakuja.
Mfungwa ni mmoja tu.
Hivi visinia hivi vitakuwa zaidi hivi.
Eh bana, taarifa
Nitajie idadi ya watu wako.
Mambo ya Al Nur hayo, we.
Hivi visinia vya bure kweli.
Mambo ya eh bana, Wewe subiri bwana.
Unaona sasa njia zao.
Wewe.
Nuru anapika.
Binadamu ameumbwa kula.
Sasa kula.
Eh bana, huu mshikaki.
Kwamba mimi kuonyesha kwamba mtu wa Kula wewe.
Huu ni mshikaki, huu ni mshikaki. Huu ni mshikaki wa maini. Huu ni mshikaki wa maini.
Bwana, hizo ni firigisi.
Kwa hiyo huu ni mshikaki ambao ukija hapo unapata Eh bana, mbona wameunga vizuri namna hii kama ini?
Hizo firigisi, macho yako Hizo firigisi. Kula sasa uone ladha yake. Hapa ndio mwisho wa ladha. Unapozungumzia mapishi Zanzibar, Al Nur wako sehemu tano. Sasa nakutajia. Kuna msikiti unaitwa Mabuluu.
Unazitaja? Naam, Twaibu.
Wanapatikana pale. Kuna hapa Darajani, kuna airport, kuna sehemu inaitwa Fumba, kuna sehemu inaitwa Mombasa njia panda roundabout, ofisi ya Mufti kuelekea maeneo ya Maungani, Kisauni na kwingineko.
Salamu alaykum. Ndio. Ndio. Sawa, sawa. Sawa. Ndio. Ndio.
Si nimemaliza jamani.
Ah, wewe endelea kutaja.
Wali wa Mandi.
Wewe endelea kutaja.
Mbweni, ZSSF Mbweni.
Wewe taja, wewe endelea kutaja.
Ndio maana nikakwambia nitakulipia shekhe. Kwani unataka tuongeze au Nikuongezee au?
Nini? Nini?
Bwana mwekeni nyingine nalipa.
Kila mtu anakula kwa nguvu yake.
Hawa ndio kama nilivyosema, hawa jamaa domokaya. Samli kwa mwenye ng'ombe. Maana ya Kiswahili maneno haya ni mtu yote huwa anasifia chake hata kama ni kibovu ndo Kwa Yanga.
Najua wewe mgeni wa vitu hivi, ukiongea njoo kwenye maiki.
Kwenye mic ndo naongea, nasema hivi, nyinyi Azam ni sawa na Domokaya.
Huku wakusikia.
Domokaya mtu wa maneno mengi.
Ndio.
Ni kama samli kwa mwenye ng'ombe kwamba mtu yote huwa anavutia upande wake pale anapozungumzia lake. Hamwezi kuisema vibaya Azam nyinyi. Lakini kwa uzuri ukizungumza kimpira unaizungumza Yanga, wengine mnafuatia. Wewe unasemaje?
Yanga ndo nini?
Yanga ndo kila kitu yetu. Tuna makombe ya ligi.
Kila kitu kwa maana gani?
Hatuzungumzi nje katika football Tanzania.
Katika football?
Tangu tumeanza. Ni hivyo tu.
Una klabu bingwa ngapi?
Basi, nimemaliza. Karibuni jamani tu.
Ule unaogopa bili?
Ah, mimi nakulaje? Wageni.
Mwambie asiogope bili, hapa tunalipa kwa kutumia mambo ya kidigitali. Njoo utalipiwa. Njoo ule ndugu yangu. Maana sasa hivi sio kipindi cha Ramadhani wala Kwaresma. Huyu kwa nini anaogopa kula?